Germany ukiwa na malaria wazungu wanakuavoid like uko na ile ugonjwa uitwangaje contagious, ile unaweza muambukiza 2 minutes bla bla bla. So kuna best yangu aliendanga Africa, aliendanga Ghana, kurudi akarudi na malaria. Nionanga discrimination mpaka saizi nitakwenda usi niambie doki naenda Kenya next week anipatie dawa ya malaria ndio ni prevent, ndio nikikuja huko manze nisikuwe discriminated and then nisikii fiti vizuri. So naenda and then niwaonyeshe.
Hafai kuwa kila saa naongeanga hivi. Unanyamaza nini?
So niko hapo kwa daktari, I'm not feeling good. So nimekuja some medicine and then nipatiwe dawa ya malaria juu nakam Kenya. So niko hapa. So nishamalizana na daktari. So nataka kuwapeleka around my city niwaonyeshe venye kunakaa tu kiasi kiasi, kumeboeka boeka. Juu ni weekend, wasee hawako area, watembeze kiasi and then tuone mambo itakuwaje. But nakam Kenya very soon.
So, okay.
Ja. Oh, Mann.
Dem auch?
Leo tuko soko mjinga. Soko mjinga ya Rongai. Oh, ya Germany ndio hii sasa. Ndio mafuta healthy. Hii I cause cancer. Ona vile washosho napenda nini? Vitu healthy. Ndio wamejaa huko. Vijana wadogo tunakunywa vitu mbaya. Hizi vitu ni mbaya, zinatuharibu. The first time nilipata avocado na 0.79 cents. So tunachagua ile mzuri. Hii iko sawa. Acha nichukue moja na ndizi. Ya walami ni very simple sana. Bibi harusi anavaa pink na ako na ball. Hizi ni chupa za kurudisha. Niko supermarket, so naenda kurudisha hizo nini yangu P-Fund. Watu ni wengi, watu ni wengi. Hapa ndo zinarudishwanga. Sasa tunapanga hapa laini. In Germany kama huna how do you call it? Contract na namba ya simu yoyote, unaweza jibaia laini alafu jiwekee bundles. So wase wengi kuanga very confused in Germany. Unashangaa utaweka bundles gani na mtu weka aje. Juu mimi mara ya kwanza nilichanganyikiwa na sipendangi hizi ma vitangaje hizi ma contract na hizi big companies in Germany. Unapata unalipia like €80 per month na ni upuzi tu. So nikaamua I'll buy the other line. The other line inaitwa Lyca. So the first time kuweka bundles ilikuwa ngumu, umeshangaa sasa. Unajua in Kenya ukinunuanga how do you call it, scratch card, una scratch and then iko hapo instruction umewekewa, you can star in star blah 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 star nini hapo unajiwekea, but huko hakuna. So you buy internet like scratch card, But si scratch card, nataka kuwaonyesha saa hizi. And then unajiwekea kwa simu and then you Google. So acha niwaonyeshe. Hapa kuingia super yoyote yenye iko na hizo mastuff. So leo nataka nini na nini nataka hapa leo? Oh, ndio hii. Acha nichukue hii. Sasa niwaonyeshe venye hiyo kitu inakaa. So huku hawauzangi, how do you call it? Scratch card. Kuna kitu inaitwa voucher. So hiyo ndio unanunua. So kuna different companies. Like, acha nikuonyeshe. Ona hizi zote.
Dies ist kein Ausgang.
So nataka ya €10. Sijui kama iko. Oh yeah. Nimepata. So inakaa hivi. Karibu nisahau kuonyesha hiyo scratch card. So hii ndio inaitwa scratch card number, ndio hii sasa hapa. So hii ndio unaweka kwa simu. Unafinya, tuonyeshe. Hapa chini unafinya star 131 hash and then hiyo namba huko juu hizi. Hii hapa like a mobile hii. So ukishafinya ndio unapata hizo. So ni simple hivyo. Ukisha get hii ni paper to receipt from Lidl. So una key in, ukisha key in unapata nini yako kwa simu. Sasa you have to go again online utafute hiyo namba ya bundle unataka. Lakini nataka like 4GB. 4GB ni €10. So unaenda kwa internet unaangalia €10 like a mobile, unaangalia code. So utafanya star 139 star hash and then your code, then unapata bundles zako. In Kenya ni tofauti, just go to supermarket ama anywhere in the shop, buy scratch card, you scratch, you key in. On the scratch card you have like information hii na hii na hii na hii mbio mbio, ama you can buy via M-Pesa. Huku ni tofauti. You can still buy online, but here online ni very, very complicated. So this is the easiest way. So I'll see you on the next one. So comment, like.
Ui, mwangu anachukua video. Eh?